Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuzidi kupashana katika taarifa ambazo tumezipa kipaumbele kwa ajili yako. Tukisonga mbele ni kuwa Rais William Ruto amesisitiza kuwa kila Mkenya ana haki ya kuikosoa serikali bila kupoteza maisha, uhuru au heshima yake, akitaka haki ya kutoa maoni iheshimiwe.
Accountability also requires us to confront difficult moments in our recent national life. During the protests of 2024 and those that followed, young Kenyans and other citizens exercised their constitutional freedoms to speak, assemble, demonstrate, picket, and petition public authorities. Their message was clear. They wanted to be heard. They demanded greater accountability, better government, and a meaningful place in shaping the future of their nation. Those demands were not an assault on democracy. Peaceful protest, criticism, and dissent are essential to democracy. Yet, those protests also presented our republic with a profound constitutional question. How do we protect the citizens' right to protest while at the same time fulfilling the state's obligation to preserve constitutional order? The Constitution itself provides the starting point. Article 37 protects the right of every person peaceably and unarmed to assemble, demonstrate, picket, and present petitions to public authorities.
Wakulima wa mahindi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wamekaribisha kupunguzwa kwa bei ya mbolea, walakini wametaka serikali kushusha zaidi bei hiyo hadi shilingi 1,500 ili kupunguza gharama za uzalishaji humu nchini.
Kama ingalikuwa ni kusubsidize, wangetupatia 50%, kama 1500, kwa sababu tumeumia mwaka huu. Kwanza hakuna mahindi na tulipata hasara ya kuweka mbolea na kupoteza hiyo mahindi, lakini hata serikali wangetu angalia vizuri kwa watuwekee 1500 50 kilos.
Mbolea watatoa, lakini inachukua muda sana kutufikia sisi wakulima. Sijui sasa inatangulia kufikia watu gani. Kama hii mwaka mbolea ilipitana pitana, ingine watu hata wako top trace na ikapatwa na jua, ndio maana tena sasa mahindi ikakauka kabisa.
Nimejaribu kutoa hii sababu imekosa kuwa chakula ya manufaa. At least niweke maragwe it boost kwa ile kiangazi yenye imekuwa nyuma hapa.
Tukizidi kusonga mbele, huku tukisalia kwenye hiyo hiyo tasnia ya ukulima, ni kuwa serikali ya kaunti ya Migori imezindua mpango wa kusambaza mbegu kwa wakulima 5,000 kote kwenye jimbo hilo katika hatua inayolenga kuongeza uzalishaji wa chakula na kuwasaidia wakulima kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Kuja kuja nani?
Hii kuwapatia mbegu ni kuwawezesha wakulima ili wapande katika mashamba hao katika huu wakati. Pia tuna target wakulima wadogo wadogo, wale ambao hawana uwezo wa kununua mbegu za kisasa za kupanda katika mashamba.
Katika kaunti hii tumepungukiwa na kiwango cha chakula ambacho kinatutosheleza, na ndio sababu mojawapo sisi kama idara ya kilimo tunapeana hizi mbegu ili tuweze kuwasaidia wakulima wetu ambao waliweza kuathirika.
Huwa tunakuwa na changamoto za kupata hizo mbegu.
Hizo mbegu saa zingine unakuta wanaouza dukani wanauza kwa bei kali. Kwa hivyo ninaomba sana serikali letu la jimbo la Migori iendelee na hiyo moyo na roho ya kusaidia wakulima ili tupate mbegu kwa bei nafuu na tuweze kupanda na tupate mazao mazuri.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, shukran sufufu kwa kuweza kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, ambapo nalikunja rasmi jamvi la Magharibi Jioni. Ili kupata taarifa zetu pindi zinapochipuka, usikose kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni @TVMagharibi, vile vile tovuti wetu wa www.magharibi.digital. Tufuate huko mtazamaji, upate taarifa hizo, hali kadhalika mbashara, vile vile burudani kadri ya uwezo wetu. Kwa sasa sina la ziada, bali kutakia usiku usiokuwa na bugdha. Mimi nafahamika kama Juma Ng'etich.